Msanii HUSSEIN MACHOZI ameweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii ni kuonesha kusikitishwa baada ya kuzushiwa taarifa za kifo ama amefariki. Sasa ameposti tu hilo title ya moja ya blog ambayo iliweza kupublish hizo habari za uongo kwamba amefariki. And then akaandika tu kwenye akaunti yake ya Instagram, ka jamani, mbona mnaniua namna hii? Hata kama hamnipendi sio hivi aisee. Niko salama tena nina afya tele. Msinifanyie hivi jamani. Kwani nimewakosea nini jamani? Mniambie basi niwaombe msamaha. Mara ya pili sasa mnaniua. Da, ama mnataka ni dedi kweli? Miongoni mwa watu ambao wamekuja kucomment hapa ni Jacqueline WOLPER, ameandika kwamba maskini mpaka machozi yani, this is so sad Hussein. Mungu akuweke miaka na miaka ukawazike waliokuzushia. Sasa hii sio mara ya kwanza kwa HUSSEIN MACHOZI kuzushiwa taarifa kama hizi. Nadhani tu ni watu wapuuzi ambao waga wanaamua tu kukaa majumbani kwao na kuamua tu kuandika vitu ambavyo bila kujua vinaweza vikaathiri kwa kiasi gani wanafamilia wa mtu husika ama muhusika mwenyewe. So HUSSEIN MACHOZI anaandika taarifa hizi kuonesha kusikitishwa, na ndio maana anasema kwamba hata kama mnipendi niambieni basi niombe radhi, kwa sababu haiwezekani mtu ni mzima. Leo kuna mtu anaamka tu asubuhi na mizuka yake, sijui amelewa amefanyaje, anakuja kupublish habari za kwamba mtu kafariki. It doesn't make any sense.
Yeah, ni kweli inakuwa inaumiza. Tulizungumza jana hapa kuhusu issue ya Salam, meneja wa Diamond, kuzushiwa kwamba yupo ICU. Ni taarifa ya uongo vile vile. Lakini sasa kama anavyosema Chris hapa, mtu anaamka tu tena, hii ni blog unajua imeandika kitu kama hicho, wewe una uhakika gani? Kwa sababu mambo kama haya yanafanya paka hizi kazi za uandishi kuonekana kwamba kuna watu ambao wanafanya vitu vya ajabu, kuchafua tasnia ya uandishi. Wewe leo huna uhakika, unatoka una post kwamba Hussein amefariki hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kiukweli nadhani kuna haja ya kujifunza na kuacha kuandika vitu ambavyo hauna uhakika. Mwisho wa siku jamii inaona watu wote ambao wapo katika media hawana uweledi katika kazi, kwa sababu leo unapotoka na kuandika habari za uongo kumzushia mtu kifo alafu hauna uhakika, ni taarifa mbaya. Na ndio maana pia hata Hussein ameamua kuposti na kusikitika, na si mara ya kwanza kuzushiwa kifo. Kwa hiyo nadhani hebu tuache hizi mambo, kama hauna uhakika ni bora unyamaze. Umeona, hela zipo zinatafutwa, lakini kuna njia nzuri ya kutafuta pesa, lakini sio njia ya kuzushia watu vifo.
Sawa, pole kwa HUSSEIN MACHOZI, kwa sababu naamini hizi ni taarifa ambazo hata wewe mwenyewe ukipewa lazima zitakuumiza, kuona kwamba kuna wajinga wachache wanaweza wakakaa tu na kuamua kuandika vitu ambavyo havipo na ni kama kumtabiria mtu mabaya. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.